Sadaka za shukurani, anakuja kwenye ibada akiomba vitu vinatiki.
Amen.
Wewe uliye jirani na duka la madawa unaomba kwa kubipu. Sasa jiulize pale ambapo lenye pharmacy likienda magotini, Baba, katika jina la Yesu, umesema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen. Amen.
Umesema utabariki kazi za mikono yangu.
Yes.
Kazi yangu ni hii Jehova. Mwaka huu ni wa maongezeko. Gusa wateja. Aha. Mwambie jirani yako naijua hiyo. Nikawaambia kama ni duka la madawa pamejaa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi hiyo ni kwenye nyumba yangu tu. Kwa sababu mimi ni muombaji mzuri, lakini mle ndani nakaga kuna watoto wa shangazi, wa binamu, wengine najua kabisa tukisema tuombe wanafanya hivi lips. Hawaombi, ila wanajua hapa kwa sababu mzee anatuangalia tujifanye tuko deep. Hata kanisani wako watu wa hivi.
Amen.
Unasema vunja roho, unasikia kumbe ndani. Yaani ndani anapiga jicho la hivi, maliza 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 maliza.
Amen.
Sasa hapa kwenye mazingira ya hivi kuna raia kule ana pharmacy mwaminifu mbele za Mungu, akiomba auze kopo la moyo uliotoboka, hautoboki kwa dogo.
Lazima.
Ukitoboka hainihusu. Nikamwambia pamejaa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi natamani jirani na mjengo wangu mtu aje kupanga, unafanya biashara ambayo itanisaidia. Kwa mfano mtu unasikia sasa, unafanya biashara gani? Mimi nataka nifungue labda ofisi ya mambo ya wakala wa hela.
Amen.
Ili wakala afanye biashara, akiomba mbele za Mungu anaomba wateja around. Na kwa sababu Mungu lazima awaguse waguse, ni lazima atatubariki majirani tupate hela twende tukafanye transaction kwa wakala.
Amen.
Maana yake hayo ni maombi yana faida pia kwako.
Amen. Amina.
Jifunze kuchungulia jirani anaombagaje, maombi yake yakoje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki mtu wa Mungu bwana, nimefurahi kukuona. Haleluya.
Amen.
Eti mtu ana nyumba, ana kiwanja likubwa mbele, unasikia mtu anasema tunaomba kupangisha uwanja wa mbele. Unasema sawa. Unafanya biashara gani? Mimi ni mtu wa mambo ya useremala. Ni tumeona pale kuna hospitali, tupige tu majeneza, tutakuwa majeneza. Anaombaje mbele za Mungu ili auze jeneza? Anaombaje? Watu wafanyaje? Na ataomba wafe watu wa Tegeta around area, ili wakikaa kwenye vikao vya msiba waseme tu tuchukue hapa. Nataka nikwambie mwanangu uelewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi ni technique ambazo akili yako ni lazima ijifunze kujua. Ndio maana nasema hata kanisani pia unavyokaa, angalia kushoto na kulia.
Amen.
Haleluya. Kuna vitu hapa kuhani anaagiza. Mwambie jirani yako neno hili, hasemi. Unamcheki ya kwanza, amekukaushia. Ya pili, kakausha.
Amen.
Unachukua pochi, nahamia pengine. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Nazungumza kwa habari ya kupambania maono.
Amen.
Nataka uelewe wewe ulioko hapa, kama kuna watu tunawasoma kwenye Biblia, Mungu alifanya mambo makubwa kwenye maisha yao, maana yake hata wewe Mungu anaweza kukufanikisha ufanye mambo makubwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Wako akina dada hapa, wako akina mama mpo hapa. Nataka mnielewe vizuri.
Amen.
Achaneni na biashara ya kusema hizi biashara hizi ni za wanaume. Hamna biashara ya mwanaume.
Amen.
Ukiamua kuwa mfanya biashara, unakuwa mfanya biashara, na Mungu anaachilia neema ile ile anayoachilia kwa mwanaume, anakuachilia wewe. Sema amen.
Amen.
Leo hapa tauni kuna wamama wanamiliki makampuni makubwa. Hata kwako inawezekana kuwa hivyo na ikawa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Isaka alipochimba kile kisima, kisima wakati hakina maji kulikuwa hakuna shida, watu wote wanaona sawa.
Ndio. Amen.
Uko hapa leo mtaani kwako hakuna shida. Barikiwe mwanangu. Hakuna shida. Kwa nini? Kwa sababu kisima hakijaanza kutoa maji. Hamna mtu anakuonea wivu, hamna mtu anainua ugomvi na wewe. Hata wewe unawashangaa walio na maugomvi, unasema ugomvi kila siku. Ni kwa sababu wewe hujagombana, unafikiri ni kwa sababu uko sawa sawa. Ni kwa sababu kisima hakijatoa maji. By the time kisima kikianza kutoa maji, maandiko yanasema hapo ndipo Wafilisti wanainuka, wanakufata, na wakikufata hauachiki urahisi. Kwanza zipigwe, tupigane kwanza hadi unishinde, halafu ndio unyang'anye. Vinginevyo lazima kieleweke kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaka akasema sio yenu, akasema yetu, sio yetu. Hey, hey. Zikapangwa.
Amen.
Cha ajabu, mimi ndio namshangaga Mungu. Cha ajabu huyu ambaye tunaombaga kwa jina pia unalihusisha hilo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Raundi hiyo alipigwa. Sema alipigwa. Alipigwa.
Amen.
Jambo la kujifunza ni hili. Maandiko yanasema alipopigwa kwenye, akaweka alama na jina kwenye hicho kisima, lakini akainuka akasogea sehemu nyingine, akaanza kuchimba kisima cha pili.
Amen.
Wako watu mnanisikiliza hapa vijana, umeshajaribisha kufanya biashara, biashara ilivyokufa huna majibu, na ilivyokufa hiyo biashara umeachana na kitu kinaitwa biashara, umejitafutia kitu tofauti na biashara, unasema hapana, sisi tutakuwa hatukui sawa sawa na Isaka. Maandiko yanasema alipochimba kwenye kisima cha pili, maji yakaanza kutoka. Yalipoanza kutoka, majamaa ya hapa,
Amen.
hata haya maji pia yetu.
Amina.
Wakati mwanzoni hawakusema.
Amen.
Hawa ndio watu ambao unaishi nao kwenye maisha ya kawaida, watu wanaotamani mabaya tu ya kupate, watu ambapo wakiona mazuri yanafanyika kwako wanakutafutia kashfa.
Amina. Amen. Amen.
Kuna watu hapa mtaitwa mafilimason. Kuna wadada hapa mtaambiwa mnatembea sijui na wazee wa mtaa mnaoishi. Wengine mtaambiwa mnatembea na mabosi kwenye ofisi zenu. Lakini wanasahau ya kwamba ukiwa unatembea na Yesu ni zaidi ya kutembea na bosi ofisini. Ukiwa unatembea na Yesu ni zaidi ya kiongozi wa serikali. Ndiyo sababu mwimbaji akapiga kale kaso. Hivi mnajuaga kuna kajibu kale, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Hey. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu. Kusema cha ukweli, mimi jeuri nilionayo ni kwa sababu ya huyo mshua anaitwa Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani hapa mnaponiona na confidence mpaka zinamwagika.
Amen.
Viko vitu ambavyo wanadamu walinikatalia wakasema haviwezekani, nikasema tulia hivyo hivyo.
Amen.
Tulia. Kuna wakati nilipata mwaliko mmoja wa Marekani. Sema Marekani. Kuna mtu anasema kiwivuwivu, sema USA. Na uzuri wake maibada haya yanafuatiliwa live.
Amen.
Tunaonekana hadi Marekani. Haleluya. Pata mwaliko wa Marekani. Nikawauliza rafiki zangu nikasema jamani, vipi hivi naweza kupewa visa ya Marekani? Wakasema wewe Tuulize sisi. Tuulize sisi. Mimi ni msomi. Huyo mtu nilimuulizaga wa kwanza. Akasema mimi nina masters. Nimehangaika visa miaka yote sijapata, fanya kazi zingine. Nilivyosikiza hivi nikasema una masters, barikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akuteze. Dada ndio yule wa Denmark. Ndio wewe? Nawe pia Denmark. Na Denmark. Give me five. Hili ndio kanisa unakutana na watu kutoka Denmark, ma USA. Yeah.
Amen.
Naelewa? Sio tu si wenye Buza, Chalambe, Mbagala, tuchanganyike kidogo.
Watu kutoka Denmark nini. Naona pale kuna dada mzungu, hadi wazungu, ngomeni.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Raha ya kuja ngomeni ndio hii.
Amen.
Kwa hiyo wana wakaniambia huwezi kwenda Marekani.
Amen.
Kwanza wakasema English yenyewe unaungaunga pale interview Kiingereza. Nikasema acha tu nikajaribishe.
Amen.
Haleluya. Kaenda ubalozini. Na kutia hasira, usije ukaogopa kwenda kuomba visa eti kisa amesema. Amesema nani?
Amen.
Mshua amesema enendeni ulimwenguni kote.
Amen.
Maana yake na Marekani imo, Denmark imo, Urusi iko, imo.
Iko. Amina. Iko. Eh.
Ndiyo maana ya ulimwenguni. Maana yake visa ya mbinguni tulishagongewa, tumebakiza karatasi la ubalozi.
Amina.
Au unaogopa nini? Nikaenda ubalozini. Na hiyo huo mwaliko tulialikwa mimi na mchungaji mmoja hivi yuko Mwanza kule wa EAGT. Tumealikwa. Kaenda ubalozini. Na hiyo siku ya ubalozi unajua ndio ile inabidi uende pale. Sasa ukienda ubalozini lazima umake sure umevaa suti moja, yani wakikuona wanakuamini. Mimi sina hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati watu wanakutisha vitu mpaka unaacha kufanya kile ambacho umeitiwa kufanya.
Amina.
Haleluya. Nikaenda ubalozini. Kafika ubalozini, kajaza yale makaratasi yangu yale kila kitu. Siku ya interview, mtumishi wa Jehova, nimeenda hapo. Nimekadirisha maneno kichwani.
Amen.
Jua English sio ngumu, ngumu kuunganisha
Amen.
neno na neno lilete maana. Haleluya.
Amina.
Katia pale ubalozi, alafu wale kwenye interview pale wanauliza maswali. Unajua kama mmewahi kufika pale kwenye counter ya ubalozi kumeweka kimaiki. Kwa hiyo akikusemesha wa huku wote mnasikia, yani wana tabia mbaya wale. Yaani wa huku wote watasikia. Kwa hiyo nimefika pale nikakanyaga hapo. What's your name sir? Nikakumbuka vizuri hapa ninajibu. Nilikuwa naenda taratibu. Nalisikiliza vizuri, naliingiza kwenye ubrangata swali, nalichambua, nalisogeza, nalijibu. Sijibu haraka.
Amen.
Kiingereza hakitaki kielele. Haleluya.
Amina.
Pole pole. Taja Emmanuel Mgaya. Najibu majibu kamili. Sitaki mambo ya my name. Najibu jibu linalotosha. Emmanuel Mgaya. Nimetulia.
Amen.
Now, why you want to go to United States? Kakumbuka hivi hapa nilivyouliza wakasema hivi, nikasemaje? Nilikuwa na barua ya mwaliko. Nikasema I'm invited, namuonyesha na barua ili ajisaidie kusoma maswali na majibu mengine yakae pale.
Amen.
Nikaweka na barua namna hii. Jamaa akaichukua barua chap, akaisoma. So how long you gonna stay in the United States? Nikapiga hesabu, yule alisema ni wiki moja. Alafu nikawa napiga hesabu, nikasema mwenyewe nina hamu ya kuiona Marekani. Kwa hiyo wiki moja hii kazi, wiki moja ya kushangaa jiji, wiki moja ya extra. Unavyojipimia jiongezee.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mguze jirani yako mwambie jiongezeage. Mambo ya kuombaga maombi ya 100,000, sahau hizo biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema 3 weeks. Nikashangaa jamaa amerudisha makaratasi. Nikaambiwa njoo kesho uchukue visa. Hebu tafuta picha nilivyokuwa natoka ubalozini, nilitembeaje, jiongeze.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amina.
Mungu hawezi kuanza kazi ndani yako alafu akatisha.
Amen.
Mungu angekuwa haoni umuhimu wa wewe kuwepo, ungeshagongwa na gari kitambo, tena unavukaga zebra bila kuangalia.
Amina.
Makorona yamekuja ujafa.
Ndio.
Aujiongezi tu kwamba Mungu ana plan na wewe. Haleluya.
Amina.
Makipindupindu, matetekuwanga, makifadulo, makwashakoo, manini yamekuja yamepita, mwana wa Mungu unachechemea, unaendelea mbele. Hata kama afya bado haiko sawa, lakini umeingia hadi ngomeni, uko nyumbani mwa Bwana. Nami natangaza kwa jina la Yesu, ile neema ya uponyaji, ile neema ya kuinuliwa, ile neema ya kubarikiwa itembee na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe wewe na uzao wako, ubarikiwe wewe na biashara yako kwa jina la Yesu. Shout amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie neno hili.
Amen.
Kinachotufelisha vijana kufikia kwenye hatima ambazo Mungu ametuandalia ni kitu kimoja tu, kinaitwa uaminifu.
Amen. Amen.
Hicho tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hicho pekee. Na mimi nataka niwaambie neno hili muelewe. Shetani anajua vile Mungu amewekeza ndani yetu.
Amen.
Na shetani ana mbinu mpya kila itwapo leo.
Amen.
Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Zamani kuna watu walikuwa wanasema wadada wanadanganyika kwa chips mayai. Wadada wote wakaijuaga hiyo show ya chips mayai. Na wakiitwa tu karibu chips mayai, anakumbuka tu wanadanganyaga na chips mayai, anakataa. Kwa akili yako unajua bado shetani anadili na chips mayai. Siku hizi chips mayai wameachiwa wanafunzi.